TV Online.
Hello, habari mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama kawaida yetu tunakuletea vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini kwa dhamira kubwa kukufundisha, kwa sababu sio wote wanajua na sio wote hawajui. Inawezekana wale ambao wanajua tunawakumbusha na wale ambao wasiojua tunawafundisha. Kwa hiyo leo hii tumegundua kwamba watu wengi wana changamoto, hasa kina baba wana changamoto sana kwenye swala zima la nguvu za kiume, lakini pia wana changamoto kwenye swala zima mbegu zenyewe za kiume. Sasa leo tumeona tuzungumzie swala zima la mbegu za kiume na namna ya kuweza kuboresha hizi mbegu za kiume. Tumekuwa tukitoa mbegu za kiume wakati wa kushiriki, lakini wengi kwenye mahusiano yetu tumekuwa tukikaa muda mrefu bila kuwatungisha mimba au akina dada ama akina mama ama wake zetu kwa lugha nyingine kwa ujumla. Sasa kutokana na hilo tumeona kwamba leo hii tuzungumze namna kuweza kuboresha hizi mbegu za kiume, kwa sababu tumekuwa tukiwabebesha malawama sana, tumekuwa tukijiona sisi wazima sana, lakini pia tumekuwa ni watu wa namba moja kujiona sisi ndio salama zaidi kuliko wanawake. Sasa imekuwa kwamba hawa wanawake ndio wenye jukumu kubwa kuhangaika kwenye vituo vya afya na kuhangaika ili kuweza kupata suluhisho, na wakati mwingine kina baba tukibaki kwamba tukishusha lawama tu. Sasa hii leo nimeona sasa na sisi kumbe kina baba tuna changamoto sana. Tuna changamoto kwa sababu gani? Kwenye upande wa mbegu za kiume ziko sababu nyingi ambazo zinafanyisha mwanamume kushindwa kumtungisha mimba mwanamke. Kwenye upande wa mbegu inawezekana kwamba tunatoa mbegu kama kawaida, lakini kumbe hizi mbegu nazo zina changamoto zake. Aidha mbegu hizo ziko nyepesi sana ama ziko nzito sana. Kwenye upande wa mbegu kuna vitu vinne ambavyo vinapatikana kwenye hizo mbegu za kiume. Kuna chromosome, lakini pia unapata bakteria, unapata acid, unapata na protein. Sasa hizi zote kama haziko na uwiano sawa, kuna uwezekano mkubwa zile chromosome ama zile viini kutosafiri vizuri kwenda kwenye yai. Lakini vile vile zile viini kawaida yako vinavyosafiri vinaenda kujipandikiza kwenye seli nyeupe za damu, na asima yake zinakwenda moja kwa moja kwenda kutafuta yai lilipo, na inapoenda kupiga kwenye yai zikiwa zimebeba seli nyeupe zinapata nguvu za kuweza kupasua zile yai na hatimaye kuingia kwenye yai la mwanamke. Sasa hizi mbegu kama hazina uwezo huo, mbegu kama ziko chache, lakini pia hata mtiririko wake, yaani mwenendo wake unakuwa hauna nguvu. Kuna wengine wanakuwa hazina shape nzuri, zinakuwa na vichwa vikubwa sana, zinakuwa na mikia mirefu sana, ama zinakuwa na mikia mifupi sana. Na wengine wanawezekana kabisa kwamba wasiwe kabisa na hizo mbegu zenyewe. Sasa tunataka tueleze tukukumbushe kwamba viko vyakula aina sita ambavyo tukivitumia kuna uwezo mkubwa wa kuweza kuboresha hizi mbegu za kiume na hatima yake tukaweza kutungisha mimba kwa muda mchache sana. Leo hii nataka nikueleze hizi ambazo tumeziandaa. Tunataka tuzungumzie spinach. Spinach ni moja ya mboga mboga za kijani ama ni moja ya mboga mboga za mimea. Ni moja ya mboga mboga inayotokana na majani. Zina umuhimu mkubwa sana hasa kwenye swala zima kuweza kuboresha mbegu za kiume. Kwa hiyo tunatakiwa tupate spinach ni ujazo ambao ni wa kawaida ambao tukiuchanganya tunaweza tukapata nini nasema, tunaweza tukapata mchanganyiko wetu ambao tunauhitaji. Kwa hiyo inabidi tupate spinach kidogo, lakini pia inabidi tupate apple moja. Ya tatu tunatakiwa tupate parachichi moja. Ya nne tunatakiwa tupate karoti mbili ama tatu, inategemea na ukubwa wake. Na ya tano tunatakiwa tupate tomato, nyanya, yani tunazungumza nyanya tomato, zile nyanya ambazo zenye asili ya wekundu. Lakini sita tunatakiwa tupate tangawizi. Kwa kuwa vitu vyote vinatakiwa viwe na uwiano sawa, maana yake kwamba tunatakiwa tuviblend. Tukisha viblend, kwa mfano tukichukua spinach, tukichukua nyanya hii tumezungumzia, tupate spinach, tupate hizo apple, tunaiblend, tunataka tupate juice. Kwa hiyo ili uweze kuviblend vizuri, unaweza ukavikusanya vyote kwa pamoja. Kwa mfano unachukua spinach kidogo, unachukua apple yako ambayo tuliokueleza, unachukua hii parachichi tuliyokueleza, carrot tulizokueleza, tomato pamoja na tangawizi, unavikata vipande vidogo vidogo. Baada ya kuvikata vipande vidogo vidogo, unavichanganya pamoja, kisha utaviblendi. Ukishaviblendi utaweka maji yenye ujazo wa nusu lita, yani mililita 500.
Baada ya hapo utachuja vizuri. Baada ya wakati una hizi blend utachuja vizuri, utapata glasi mbili ama glasi tatu, na utatumia mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, mchana na jioni. Zoezi hili inatakiwa udumu nalo kwa kipindi cha wiki 2 ama wiki 3, lakini kabla hujaanza kutumia mchanganyiko huu na kwa kuwa una changamoto kwenye swala zima la kutungisha mimba, nenda kapime ili uweze kujua kaunti zako zikoje, na baada ya kutumia huu mchanganyiko huu nenda kapime tena kaunti zako zikoje, kwa sababu huu mchanganyiko unaenda kuregulate kwenye swala zima la ule wingi wa mbegu zenyewe, inaenda kuweka sawa wingi wa chromosome, inaenda kuweka sawa wingi wa protein, inaenda kuweka sawa wingi wa bakteria. Kwa hiyo hii yote itaenda kukaa kwenye level inayohitajika, lakini pia inasaidia sana kwenda kuongeza ile wanasema sperm motility, lakini pia sperm count, wingi wenyewe wa sperms. Kwa hiyo kwenye upande wa mtembeo itatembea vizuri, upande wa wingi utakuwepo vizuri, lakini pia inaenda kutengeneza shepu za zile mbegu zenyewe. Kwa hiyo tunatengeneza shepu za vichwa vya zile mbegu, lakini pia inatengeneza uwezo wa kuweza kutembea, spidi ya kutembea vizuri kwenda kwenye yai ama kwenda kwenye mji wa mimba, kwa sababu unapotoka zile mbegu zina flow, zinatembea, zikikutana na changamoto katikati zina uwezekano wa kuweza kufa mapema, lakini pia zina uwezekano mkubwa wa kushindwa kutembea vizuri. Sasa unapotumia huu mchanganyiko unazifanya hizo mbegu kuweza kutembea vizuri na kuweza kuhimili msukosuko ambao wanaweza kukutana kwenye kuta za mji wa mimba na hatima yake kuweza kwenda kutungisha mimba. Kwa hiyo wale wengi ambao wana hizi changamoto, wale wengi ambao wako muda mrefu kwenye mahusiano, wako muda mrefu kwenye ndoa zao, na kuhakikishia kwamba huu mchanganyiko ni moja wa vyakula sita ambavyo vina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto kwenye swala zima la uzazi, kwenye changamoto zima la utoaji wa mbegu kwa ujumla. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama unahitaji mchanganyiko ambao uko vizuri na uko muda mrefu kwenye ndoa yako, mke wako apati mimba kwa muda mrefu, ziko product ambazo tumezitengeneza, tumeziandaa vizuri, na ukitumia ndani ya mwezi mmoja matatizo yote yanaisha. Na ukiona kwamba umeshindwa kutengeneza, basi hebu nitafute kwenye namba yangu. Namba yangu ni 0745 900 600. Hii ndio namba yangu, lakini pia ndio namba hiyo ambayo inapita mbele ya screen yako. Na hakika kabisa baada ya kutengeneza mchanganyiko huu, lakini pia baada ya kupata mchanganyiko ambao tumekutengenezea, tatizo lote linakwisha. Mimi napatikana maeneo ya Ukonga Mongola Ndege, ndiko ninakopatikana ofisini kwangu siku zote. Ukifika unanipata, lakini pia kama una changamoto mkoani, nje ya nchi, popote unapoangalia klipu hii, una uwezo mkubwa wa kuweza kukufikishia. Tuna uwezo mkubwa wa kuweza kusafirisha, tuna uwezo mkubwa wa kuweza kukutumia popote pale duniani ulipo. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.